Moja kwa moja JSMART Online TV. Tuko na msanii mkubwa wa gospel song aitwa Jofrey Mbembela kutoka Vwawa Songwe. Vipi bro?
Safi kabisa mshindaji.
Salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. So tunatambua kuwa wewe ni msanii wa gospel song. So tunafuatilia nyimbo zako sana YouTube. So kwa wewe kama msanii wa gospel, je, tutegemee nini hapo mbeleni?
Kwa ukaribu.
Yani utatuletea kitu kipya kipi ambacho kitatufanya sisi kama wa mashabiki zako, sisi waandishi wa habari, yani tukafarijika na nyimbo zako.
Mashabiki.
Tunajua kabisa nyimbo zako zinakuwa na ujumbe mzuri. Je, tunaomba katika hilo.
Cha kwanza kabisa bro, yani moja kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha mahali hapa, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kunipa kufanya tufanye interview pamoja na wewe kabisa. Kifupi ni kwamba tutegemee makubwa kabisa kwa kadri neema ya Mwenyezi Mungu itakavyokuwa inatuwezesha. Tunachoombea ni uzima. Tukiwa wazima na afya, tunaamini kabisa makubwa mbele yatakuja ya kutosha. Naamini kabisa hilo. Ni yote hayo tumwachie Mwenyezi Mungu. Tumwachie Mwenyezi Mungu.
Hapo moja kwa moja tukifuatilia ile nyimbo yako moja ya Ninakuabudu, alafu na ile pale ngoma mpya inaitwa Ninakukabidhi.
Sababu
Zile nyimbo zimetrend sana yani mtandaoni. Je, tuitarajie na hii nyimbo mpya, je, itaweza ikazifunika hizi nyimbo nyingine au vipi?
Yote katika yote ambayo naweza nikasema ni kwamba hayo yote anafanya Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu ndo anaweza akaamua. Ni kweli tunaweza ukatumika ufundi wa hapa na pale wa maproducer, ukatumika ufundi kabisa ambao unajulikana, lakini katika kuipushi tutegemee kabisa makubwa. Mwenyezi Mungu anaweza, naamini kabisa itafunika zote. So pia tukumbuke hiyo itakayofuata ni track 10, ni wimbo wa 10 ambao kwangu mimi kama Jofrey Mbembela ni wimbo wa 10 ambao ninaamini kabisa utazifunika zote, kwa sababu kabla haujatoka mimi nimetokea kuupenda sana. Nimetokea kuupenda sana sana sana. Naamini kabisa fans, mashabiki wangu wataupokea vizuri kabisa. Yeah.
So tutarajie, je, unaweza ukafanya ngoma hii mpya na msanii mkubwa wa gospel like Joel Lwaga o Obby Alpha?
Hayo ndio maana kabla ya hatujafika huko nimetangulia kusema kwamba tutarajie makubwa. Tutarajie makubwa kabisa.
Tutarajie kwamba je, kwamba tunatoa ngoma na msanii mkubwa zaidi Afrika duniani kwa ujumla.
usichoke.
Naamini kabisa kwamba tutarajie makubwa, yani mpaka kufanya collab na wasanii wakubwa wa gospel. Naamini kabisa tutarajie makubwa, makubwa yajayo. Yani naamini kabisa mimi kwamba yajayo yanafurahisha. Ni kabla hatujafanya na hao wakubwa, tunaweza tukaanza kufanya kwanza na hawa waliopo ndani mwetu humu, tukafanya nao collab sana tu sana. Lakini pia hayo yote tunamwachia Mwenyezi Mungu. Kikubwa ni uzima. Yeah. Naamini kabisa kikubwa uzima.
Okay. So kwa sisi waandishi wa habari kama mimi hapa JSMART TV, tulikuwa tunaomba uje ufanye interview katika redio yetu iko pale Mpemba na Majanja. Karibu, sisi tutakupa ofa ya kutambulisha nyimbo zako zote mtandaoni.
Yote katika yote ni kwamba naweza nikasema nashukuru pia, lakini pia nawashukuruni sana mashabiki zangu mnaoendelea kunifuatilia mpaka sasa. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akinijalia uzima nitafika. Nitafika, lakini pia mashabiki zangu watarajie na wategemee makubwa sana kwamba ninaweza nitayafanya kwa Paulo anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitie nguvu. Kwa hiyo ninaamini katika msaada wake nitafika, yani nitaweza na tutafanya makubwa, nitafanya makubwa sana sana.
Okay, asante. Moja kwa moja JAYSMART Online TV. Tuko na msanii mkubwa wa gospel song aitwa Jofrey Mbembela kutoka Vwawa Songwe. Thank you. Basi tuonane wakati mwingine tena. Asante.
Shukrani sana my brother.
Amen.
Shukrani sana.